So we ni apostle, we pia ni prophet ama tu ni apostle?
Apostle can be all, can be a teacher, can be a prophet, can be evangelist. Kwa sababu kuna wakati mwingine huanga natoanga maunabii. Kama kuna wakati nilisema Agwambo hata shinda kule, najua utaumia, kule nani, kule Addis Ababa, nikasema mtu wa Djibouti ndiye atashinda.
ICC. AUC.
Watu waliumia, watu walinitusi, wakasema ni stori za jaba, wakasema ni bangi nimevuta ya sijui ni ya Botswana, sijui ni ya wapi. Nikasema tu asante, hata kama nimevuta tungojee, maana internet haidanganyagi na haiwezi kusahau.
Okay.
Let's wait and see.
Okay.
So tukaongojea, tukaongojea, alishinda.
You unajua sasa mimi I don't know, maybe oh, I don't know kama watu wamekwambia, but mimi sasa nakuaga si deal na dini kabisa. I'm what
Wacha kuruka.
ndio nataka kukuuliza, so ndio nataka kukuambia how I'm going to answer you. So since si deal na dini kabisa, I deal with things, I look at things through the scientific method. So if there is Raila running against mse wa Djibouti, the probability ni 50%. So to me that's a very easy prediction. A hard prediction would be uniambie nani ata run against Ruto in 2022 na kama kutakuwa na runoff. Una understand that's hard. Hii ingine ya Raila ilikuwa, especially after Ruto a blunder, vile aliblunder na ilikuwa wapi, na Rwanda plus SADC. Someone else also said the same thing. I think nani PLO Lumumba predicted that. Someone else pia alipredict. Kuna watu kadhaa alipredict hata shinda. So hiyo kwangu una understand.
Sasa mimi
Sasa mimi kwangu it's not a mind blowing prediction.
sasa yako hiyo scientific ni mzuri.
Yes. Yes.
Mimi nilisema, ukiangalia kwa internet utaenda utaangalie, nilisema one year before.
Yeah. Yeah.
One year before. Number two, huyu mtu wa Djibouti hakuwa amesema atasimama.
Oh, so uli predict mtu atatoka Djibouti.
Nilisema mtu atakayeshinda atakuwa ametoka nchi ya Djibouti.
Okay.
Yes.
So prediction nyingine uko nayo ni gani?
Prediction nyingine niko nayo ni kwamba revolution is about to take place.
Okay. In what way?
Yeah.
Is it a violent revolution hapa Kenya?
A violent one. A violent one na imeanza ku take shape.
Okay.
Yeah. Hizi vitu unaona wa TikTokers wakifanya na nini na nini, it is taking shape.
Okay.
Na itahitaji tu one person atasimama tu ataongea kitu, one thing, just one, moto iwake.
Yeah. Alafu
So we need hiyo sasa, hapo ndio tuna call for prayers. Watu waombe against it.
But sasa isipo happen utasema prayers ziliwork.
That is my prayer.
You see now.
Is it happen? That is my prayer. Is it happen? Kwa sababu that is why God has revealed to me this is gonna happen. Ndio niombe. Is it happen?
Kwa sasa nao mimi mu joke hapa pia, hapa Iko Nini, najitanga jina yangu ile, nikiwa mtoto nilikuwa naitagwa jina iko kwa ID, iko anywhere, ni Habakkuk. So mu enjoy watu that mi ni Prophet Habakkuk.
Yes.
So one of my predictions ilikuwa kuna huu preacher yuko US anaitwa Prophet Lovi. So mi nilipredict ata end up in an American jail very soon. Na ata end up mostly because of sexual charges. Because yuko huko anacheza cheza na wasichana wa America. Na wasichana mtu achezagi nao, hawatakupeleka jela.
Najua nishaishi huko.
Yes. Oh, ulikuwa States?
Yeah.
Oh, okay. Yani,
Hata watoto wangu wote wako estate.
yeah.
Yeah.
Okay. So wacha tunarudi back to your story ya States.
Na wanafanya jeshi.
Wacha niandike hapa.
Na wanafanya jeshi.
Okay, tunarudi kwa story ya States, eh? But saizi wacha tubonge juu ya predictions. Unajua sasa with that in mind, ukipredict kitu kama there's going to be a violent revolution, but if we are violent au if we pray, then ita happen. You see, if it doesn't happen, mtu anaweza sema it's because we prayed. But kwangu, the person who not predicted it will be like, it was never going to happen.
Yes.
Because right now, if I was, vile nikwambia na work na probabilities, if I'm to work with probabilities, I don't see anywhere where a violent revolution would come from. Why? Watu wanajulikanaga kuwa mang'aa hii nchi ni two tribes mostly, eh? Wajaka na Wakikuyu, si ndio? Wajaka saizi ni kama wametulia tu, wako tu zile za "Ah, iko nini, tuko kwa serikali," si ndio? Wasap on the other side mmekasirika, but for 20 years mmekuwa in power. So ile Wasapere walikuwa 2002 are not the same Wasapere wako saizi. Wasaizi ni mababi kiasi. Acheki, that's why kuna Mungiki, that's why kuna watu kaa kina Ian wametulia. So where is this violent revolution coming from? I don't, apart from these two tribes.
The violent sasa wakati uliona wakati wa Gen Z, Walitoka kule wakaenda mpaka bunge.
Yes.
Were they Wasapere?
But it was not a violent revolution. It's the government that turned it violent.
Yes. Whether it was violent or not, the initiative itself, it brought people, watoto ambao ungefikiria wanaweza kutoka kwa barabara.
Yes.
Watoto ambao ungefikiria wanaweza ku stomach kupata tear gas.
Yes.
Watoto wangesikia tu mlio wa bunduki kanahara peke yake sababu ya bunduki.
Yes.
Those are the people ambao saizi they are demanding, and the opening ilipatikana na wakaona they can be able to do it. So Sudan, the Sudan ya juu, wakati wa El Bashir alikuwa president na alikuwa amewekewa vikwazo na ikasemekana asitravel any nchi.
Yes.
Alitravel Kenya wakati wa peace ya Sudan, South Sudan, wakati walikuwa na inaugurate hapa Nyayo Stadium, he traveled. Hakuna mtu alimuguza.
Yeah.
Then he traveled to South Africa. Hakuna mtu alimuguza. He was power unto himself.
Yes.
But one day a small girl akaenda kununua mkate Khartoum kwa duka, akashindwa kununua because the price was too high.
Yes.
Huyo msichana alisimama juu ya pickup na akalia, and that day marked the end of El Bashir.
Yes.
2 weeks later, El Bashir alikuwa ndani ya jela mpaka saa hii hajaitoka.
Yeah.
So revolutions are not predictable at this is the pattern that it will take.
Okay.
Revolution, they are triggered. Sasa ukiona the manner in which the arrogance ile iko ndani ya serikali, pesa hakuna, jobs hakuna, and nothing is literally working.
Yeah.
Mtu anaitwa Ruto aliongea uongo extra beyond ambaye it was not necessary for him kuongea hizo mauongo zote. Yeye alikuwa anafikiria anafurahisha the same same wale ambao sisi marika yetu tulidanganywa na tukadanganyika.
Yes.
These guys, these small small guys wanaingia kwa internet, they know mpaka pale unaishi, they know whatever, they know what, yani they know how to track these things. These are people you don't lie to. Again, wewe tuseme wewe ni Mjaluo, uko na mtoto wako ako 22, 23 years ama 18 years, lakini mtoto wako ukiongea naye mnaongea naye Kiswahili.
Yeah.
Mtoto wangu mimi naongea naye Kiswahili, meaning sina mtoto Mkikuyu na wewe huna mtoto Mjaluo. Sasa hawa ni watoto wanajiita wa Kenya. That is a new tribe, has never been tested and it's gonna be tested now.
Yes. Yeah.
Yeah.
So hii nini yako ikihappen, which year do you see it happening? To 2027, this year, next year? In your vision?
In my vision, the first quarter of this year.
First quarter inaisha.
Next month.
Ziko, or first half, so by June.
Hapana, the first half of this year. Yeah. Tuseme hii round hapa kutajionea tu maneno ile itafanyika. Yeah.
Because mi saka Prophet Habakkuk ndakwambia I don't see any pattern. Because pattern mi kile na vile nakwambia muangalia vitu scientifically, and right now I don't see anything to trigger that anger. I feel like last year Ruto alituuzia uoga na tukanunua. So since tulinunua, na feel ni kama sisi ni waoga sana. I don't see even us being able to protest ever that way under the Ruto regime. What I see happening is yeye kutukazia IDs in 2027, because a lot of young people will want to vote.
Yeah.
But the first half, but yeah, it's interesting, Mr. At least we unasema kitu na you stick by it, and I respect that. Haujakuwa vague, umekuwa first half, sawa.
Yeah.
So tutakupatia mpaka June 30th, alafu nitakutafuta.
Si, nitafute tu.
Yeah.
Hata before that, hata mwezi ujao nitafute tu. Tutakuwa na story ya kuongelelea.
Yeah. Okay.